Juma ndo mtu wa kwanza kutusanua kuhusiana Kajala na Harmonize kuwepo Zanzibar. Ukasema wamerudiana lakini hawatodumu. Kitu gani kinakwambia hawatodumu na wanasema penzi likirudiana linakuwa linanoga zaidi?
Kwa sababu na experience na experience ya hivyo vitu. Ukiangalia Kajala alikuwa mshikaji wangu. Alikuwa mshikaji wangu sana na tukio ambalo watu wengi, labda niliweke wazi, watu wengi wamekuwa wakisema Juma kaumbuka, wamerudiana. Hata alivyorudiana mimi niliona rafiki yangu alinipigia simu video call, alikuwa mule ndani, ndio niliposhuhudia kweli wamerudiana. Na mimi ndio nilikuwa ushuhuda wa kusema kwamba kwa tukio ambalo lilimkuta K ilikuwa sio rahisi kwa yeye kumrudia yule bwana. Unajua, tusibaki kwenye ushabiki, turudi kwenye uhalisia. Angekuwa K kachukuliwa mwanaume na rafiki yake, wamepokonyana boyfriend huko, au yule ex wake si msanii kamchiti, sawa. Hebu angalieni tukio. Imagine una mtoto wa kike, alafu anakuja mtu ambaye wewe unalala naye kitanda kimoja, mnashare shuka moja, anamtolea utupu wake, anataka kumuingilia. Unamsamehe vipi? Hebu hii tuweke sawa kihali halisi, maana tusishabikie kwa sababu ushabiki, Juma ampendi fulani, Juma ampendi maana umeumbuka. Come on, ingekuwa wewe ungemsamehe. Kwa hiyo ndio maana unaangalia hata mpaka sasa hivi Paula amekunja kwa baba, apendi na kumuona hivyo.
Okay, sawa. Juma, wewe ndio uliweza kutusanua na kusema Baba Levo gari ambalo analo ni gari ambalo ameongwa na mwanamke ambaye ana asili ya Kiarabu au ya Kihindi. Hii ina ukweli kiasi gani au uliamua tu kutumia kama utani?
No, sometimes tunafanya utani, sio kwamba kila kitu kinakuwa serious, tunataniana. Baba Levo ile pesa kwake mwenyewe, anajua wapi aliipata, ana mke wake, ana familia yake, hivyo. Kwa hiyo vitu vingine huwa tunataniana tu, kwa sababu hata yeye mwenyewe muda mwingine akiamua kunilipua na nilipua. Kwa hiyo tunalipuana.
Juma ni mtu ambaye ana followers wengi, Juma ni mtu ambaye anaaminika sana kwenye jamii, lakini Juma hatuoni labda kupata endorsement kama watu wengine. Ni nini ambacho kinafanya Juma ana endorsement wengi au kuna misingi ambayo unaizingatia?
Labda unajua kila kampuni inaangalia na mtu ambaye anamhitaji kwa ajili ya biashara yake. Umeelewa vizuri? Na kuna baadhi ya wengine sasa hivi imekuwa kama fashion tena. Wengine wanaenda kuomba kwa bei rahisi kabisa ili mradi waonekane wameitwa waandishi wa habari, wanafanya mapress na nini. Come on. Alafu mwisho wa siku contract haikamiliki, maugomvi manini wanaachilia. Kwa hiyo labda muda wangu bado Mwenyezi Mungu hajanipangia. Kwa hiyo siku ikifika mtaona Juma anaita waandishi wa habari, anatangazwa, anatawazwa kuwa balozi wa kampuni fulani.
Okay, sawa. Juma, tunaomba uliweke hili sawa. Tunamuona na Esma Platnumz kwa sababu ni mshikaji wako sana, ni mtu wako wa karibu. Esma na ukaribu sana na Coy Mzungu na watu wanahusisha wapo kwenye mahusiano. Juma, wewe ni mtu wa karibu sana. Tunaomba uweze kuclear hichi kitu na uweze kuweke sawa. Esma ni kweli anatoka na Coy Mzungu kimahusiano?
Yeah, ni mtu wake, anatoka naye na wanapendana sana. Yaani hali mpaka muone, halali mpaka muone, haji mpaka muone. Esma anapenda vitu heavyweights. Vitu anapenda mbavu, anapenda mtu mwanaume mweusi. Esma hapendi mwanaume mweupe.
Lakini mbona Msizo alikuwa black kama hivyo?
Sio kiivo, naye pale tulipigwa na kitu kizito sana kichwani. Sijui ilikuwaje. Man.